Kama mnavyoona stage ya mbele ni ya Wasafi Festival 2023 kwa upande wa Kahama, lakini kwa sababu sisi pia tukasema sio mbaya, lazima tufike kila walipo, and this time Bwigane TV tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Kahama, lakini pia kuzungumza namna ambavyo tamasha hili litakuwa. Niko na washikaji kama mnavyoona ni wanetu kabisa, watu wa burudani kama ambavyo umeona wamepoa. Nataka nizungumze nao mapokezi ya Kahama kwa Wasafi Festival ikoje, lakini pia Diamond Platnumz huwa wanampokea kivipi? Nataka yote tuyasikie kutoka kwa washikaji zetu. Bwana, mambo vipi kwanza?
Shwari, inakuwaje?
Fresh. Naona umepoa na kimbia. Hapo atuzungumze bwana. Huku bwana nataka wafahamu zaidi labda watu wa Kahama ni watu wa design gani kwa upande wa burudani?
Watu wa Kahama kwa upande wa burudani yani ni shangwe tu yani.
Yeah. Burudani wanazipenda?
Sana yani.
Upande wa mapokezi ya Diamond tangu alimposikia kwamba Mondi anakuja Kahama na Wasafi Festival na wasanii list ambayo uko nayo, mapokezi yalikuwa vipi huko mtaani?
Yani ni uhakika watu wamejiandaa kinoma, msubiri yani kinoma.
Kwa watu ambao wanamkubali au ni kwa sababu ya wasanii nakuja?
Wanamkubali sana Mondi. Ukiangalia hata 2021 alipokuja ile ilikuwa ni moto. Ametua pale mwenda kulima uwanjani pale sio poa. Watu walikuwa shangwe.
Leo watu watakuwa full kama nyote.
Yeah. Angalia kama jana tulikuwa 101 pale vile. Hiyo vibe limeanzia huko, tunakuja kuua leo.
Ni watu wa Kahama, watu wa burudani. Ni gani ambao wanawakubali zaidi?
Wasanii obviously ni wasanii wengi tu ndio tuna vibe nao. Sana sana wasanii ambao wanakuwa na vibe stejini, wanakiwasha kweli kweli na vitu kama hivyo.
Na ni muziki upendelea kwa sababu sasa kuna muziki wa aina nyingi, kuna singeli na kuna nini. Sasa nyie ni muziki wa aina gani ambao mna enjoy mkiusikia?
Kwa upande wa muziki si popote tu tunaruka nao, iwe piano iwe singeli whatever, tunaruka nao.
Bwax leo yuko ba, lakini pia kama mnavyojua yani hapa namzungumza pale. Hebu tuambie
Unaongea na Selemani mwenyewe. Yeah.
Vibe lao unajiandaa.
Sisemaje ndio. I think vibe itakuwa kubwa for today, yeah. Vibe itakuwa kubwa, watu watokee, yeah.
Sawa, tuambie wewe kwa binafsi yako sasa, kwa sababu kila mmoja na mapenzi yake bwana. Wasanii watakuwa ni wengi, lakini wewe ni msanii gani ambaye unamkubali na yani leo unawishi sana selebuke na wewe kwenye stage?
Kwa upande wangu mimi kwa leo Mbosso.
Unajua tu. Ni wewe kwa mshikaji unamsikia
Yeah.
So kwa sababu ni Selemani.
unamsikia Selemani Niambie mwana, kwa upande wako wewe, furaha ulionao ni furaha kwa msanii gani ambao unaiona yes, yani akipanda kwenye stage mimi atakuwa anani
Diamond Platnumz.
Simba.
Simba la Simba Dangote.
Kwa nini Simba mzee?
So poa yule mwamba mwache kama alivyo. Akiwa stage mwanangu. Yaani vibe hata kama uko umenuna utaruka tu so poa.
Ni shoga ilifanya vizuri sana hapa.
2021 tumewasha na Tigo ile.
Okay, ilikuwa hatari.
So poa.
Maana nakumbuka mwanzoni kipindi hicho Wasafi Festival 2021 sehemu ya kwanza Wasafi Festival kufanyika ilikuwa ni Kahama, ndio tulifungua sisi. Yeah.
Kwa hiyo ndio mnaweza kuifungua.
Yeah, ilianzia Kahama then ikaenda Arusha nakumbuka 2021.
Ila penda wanawapendelea kila mwaka lazima Kahama. Kwa nini Kahama kila?
Kama ni sehemu ya vibe na inajulikana ki Tanzania nzima, ni sehemu ambayo inaamsha amsha na wanapenda burudani watu wake. Yeah, that's why.
Kwa ambia leo kuna bidada wa Festival Zu pale. Zu mapokezi ya Kahama ngoma zinaenda au ndo kabisa kwamba leo watapokelewa fresh?
Zinaenda. Zinaenda, trust me.
Kweli?
Yeah.
Hem, tuambie kwa tegemea akiwa analiamsha kwa design. Hatujajua kama ni kwa Bwax akiamsha ama mtamkataa kidesign.
Nilivyokuambia kama ni tofauti na sehemu zingine, sisi ni watu wa burudani. Kila muziki watu tunaruka nao. Iji piano, singeli, R&B, vyovyote tunaruka nao. Yeah, kwa hiyo mzee wa Bwax kama hivyo leo akinini fresh, mapokezi yatakuwa makubwa, vibe itakuwa kubwa. Hivyo shangwe.
Hebu mwambie kitu Baisa bwana. Mwambie kitu Mr Blue Baisa.
Mnyama sana.
Pia namna ambavyo unamfahamu kidogo, lakini na kubali kwa design yako wewe.
Rapa mzuri sana, aga naamsha sana. Hata jana tulikuwa naye pale Magic kaamsha sana.
Acha basi. Akinyoosha.
Kakinyosha.
Kwa tutegemee pale kwenye stage ni hatari mzee wangu.
Mbwa koko ile sio poa, lazima.
Fulani vya audition. Tunaelewa?
Au sio?
Yeah.
Haya bwana, sisi tunashukuru sana wanangu. Hao ni wadau kutoka Kahama ambao nao kabisa asubuhi asubuhi, namna ambavyo stage ukiandaliwa, lakini sisi tukasema sio mbaya, ngoja tuzungumze nao kuongelekea ile Wasafi Festival 2023 namna ambavyo itakuwa. Mengi utapata kutoka Kahama kwa sababu sisi Moja tu kuhakikisha kila update ambayo ipo kwenye Wasafi Festival una